Vifo vingi vimekuwa vikitokea kutokana na kukosa huduma ya uchomaji wa sindano kwa wagonjwa mahututi na hata wasiojiweza katika suala la uchomaji sindano, na hii ni kutokana na ukosekanaji wa uonekanaji wa mishipa wakati wa utoaji wa huduma hiyo. Kwa kulitambua hilo, vijana katika kampuni ya Jafrex Systems ikaja na teknolojia ya kutatua changamoto hiyo.
Uvumbuzi wetu au ubunifu wetu ni kutengeneza kifaa maalum kwa ajili ya kurahisisha uchomaji wa sindano kwa mtu yoyote vile. Kutokana na vyakula na lifestyle tunayoishi sasa hivi, inatokea kwamba unapoenda kuchomwa sindano yoyote ile, aidha mkononi, sana sana ni mkononi ninapozungumzia, kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kukosa mshipa, hivyo kusababisha uchomwe sindano tena na tena na tena. Saa nyingine mnaweza mkagombana kidogo na mtoa huduma. Sasa kurahisisha hicho au kupunguza adha hiyo, tunawaletea kifaa maalum ambacho kitakuwa kinarahisisha uonaji au upatikanaji wa mishipa, na kupitia hivyo gharama yake itakuwa ni nafuu sana na itaweza kugawiwa au kuonyeshwa katika hospitali zote nchini, na pia itasaidia kupunguza vifo visivyotarajiwa kwa kucheleweshwa huduma ya uwekwaji wa uwekwaji wa dawa mwilini kupitia sindano.
Je, mradi huu mpaka kukamilika utachukua muda gani?
Huu mradi unachukua mwaka mmoja, ila kutokana na spidi tuliokuwa nayo, mchakato unaweza ukawahi kuisha kabla ya muda kama ilivyo ada na spidi ya mheshimiwa wetu, ila tunaahidi vitu vikubwa vizuri sana. Tutatoa sample prototypes kwenye hospitali za taifa na hospitali za serikali zilizoko huku chini chini, na tutahitaji kuona huduma za jamii za hospitali zikifanyiwa kwa haraka na kwa uwepesi zaidi. Hivyo mgonjwa atakuwa hana ile pressure ya kusema kwamba ninaenda hospitali, ninajijua kwamba nesi atanichoma sindano mara moja, mara mbili, mara tatu ndo atapatia mshipa. Hiyo hatuitaki. Nataka mtu akienda hospitali awe comfortable, apewe huduma yake, aweze kupona kwa wakati.
Nini ushauri wake kwa vijana wabunifu ambao bado wanawiwa kufika katika hatua kama yake?
Tusichoke kujaribu, jaribu tena tena na tena, tusikate tamaa. Haikuwa kazi rahisi.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imejitahidi kuhakikisha tafiti na bunifu zenye tija kwa taifa zinaifikia jamii kwa wakati, na kwa kulitambua hilo imeanzisha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuwanufaisha wabunifu hao.
Kusudi tuende na kasi ya uchumi wa viwanda, hawa wabunifu nao inabidi tuweze kuwafikia na kuwashirikisha. Mwaka jana tulitoa matangazo ya ushindani kwa wabunifu na pia kumbi za bunifu. Mwaka huu mwezi wa kwanza tumetoa ufadhili wa takribani shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya wabunifu 32 ambao pia walipatikana kwa njia ya wazi ya kushindanishwa, na yenyewe pia ilikuwa haichagui kwamba wanatoka kwenye mfumo rasmi na kutoka kwenye sekta zisizo rasmi, na nia ilikuwa ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba wabunifu wote wapate nafasi sawa. Kwa hiyo tumebadilika na tunatambua kwamba kuna wabunifu wengi sana mtaani, na nia yetu ni kwamba tuwe na hizi kumbi karibu kila halmashauri kusudi wabunifu hawa waweze kufikiwa huko waliko.
Naam, ama kweli kukamilika kwa teknolojia hii ya kifaa cha uonaji wa mishipa kwa ajili ya kuchoma sindano kutarahisisha utoaji wa huduma hiyo, hasa kwa wagonjwa ambao wako hatarini kupoteza maisha kwa kutoonekana mishipa yao.